Wa makala yetu nzuri inayokujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza. Leo ni siku nyingine, tunamshukuru Mungu tumeamka salama na tunaendelea kupambana na kile ambacho kinapita mezani kwetu. Siku ya leo tunamshukuru Mungu tumekutana na mdau ambaye amekuwa ni mdau mkubwa sana kwenye taasisi yetu ya Nitetee Foundation, haswa kwenye swala zima la kulea watoto. Kama wewe ni mfuatiliaji wa makala zetu, utakumbuka kipindi cha nyuma tuliwahi kula chakula na watoto wa mtaani ambao wengi huku Mwanza wanawapa jina baya la machokora. Lakini tulijaribu kukaa nao, tukala nao chakula, lakini niliye naye leo ni mmoja kati ya watu ambao wanawasaidia watoto hawa, lakini wanakutana na changamoto moja kubwa sana. Mbali na hilo, wanafanya vingi ambavyo tutakwenda kuvisikia kutoka kwake, lakini kabla sijakuleta kwake, naomba nikuache kidogo na shuhuda kutoka kwa watumiaji wa bidhaa zetu, lakini pia wakiwepo wanafunzi wetu wa Nifo Beauty College.
Mimi ninapenda kutumia unga wa Nifo. Ni unga mzuri, umenisaidia sana katika kujenga afya, kuimarisha ngozi, mwili, na pia ni unga mzuri sana hasa kwa wanawake, watoto wajawazito. Kwa upande wangu mimi napenda sana kutumia kabla sijaenda ofisini. Ni unga mzuri sana guys. Na washauri watu wote kutumia unga wa Nifo kwa sababu unasaidia kukuza afya katika mwili, hasa kwa wanawake wajawazito, wazee na watoto.
Hello, mambo zenu. Kwa majina naitwa Zawia Omari.
Kwa majina naitwa Irene Edwin.
Naitwa Fatuma Selemani.
Kiukweli nilipokelewa vizuri nilipofika Nifo Beauty College. Mapokezi yao ni mazuri. Tangu nimekuja nina wiki 2 sasa.
Ndani ya wiki 2 najifunza vitu mbalimbali ambavyo nilivyokuwa sivijui, mwisho wa siku nakuja navijua.
Kwa kifupi najisikia vizuri. Najisikia vizuri, pazuri, wanafundisha vizuri, wana upendo, wanatupokea. Kwa kifupi najisikia vizuri.
Na hasa kwa wale wanaopenda urembo, hapa Nifo Beauty College wanatoa mafunzo yao mazuri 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 sana. Nilikuwa sijui chochote kile. Kwa sasa najua hadi kuchora wanja.
Hapa wanabidii ya kufundisha, kwa hiyo hata kwa wiki au hizo siku 3 kuelewa ni kitu rahisi, kwa sababu huwa wanajitoa na muda wa ziada, mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo kwa siku 3 imenitosha mimi kujua huo uwanja.
Na ndoto yangu kubwa nitakapomaliza kusoma kozi ya makeup Nifo Beauty College, natamani sana niweze, yani nifikie kiwango kikubwa ambacho cha kuweza ku make up watu wakubwa zaidi, kwa mfano kina Zuchu, kina Nandy. Na sehemu sahihi ya mimi hapa kutimiza ndoto zangu ni Nifo Beauty College.
Hizo ni baadhi ya shuhuda, lakini pia na umeona mwanafunzi wetu ambaye ana muda mfupi sana kwenye chuo chetu cha Nifo Beauty College ambacho kinafanya vizuri kwa kanda ya Ziwa. Lakini pia tunafurahi tunapoona na watu wengine wanasaidia vijana, wanasaidia watoto, lakini pia wanaongeza nguvu kazi kwa vijana ambao ni taifa letu la kesho. Niko na mgeni ambaye atajitambulisha majina yake na atatuambia haswa wao wanafanya nini mbali na kuwasaidia watoto ambao wanaingia mitaani. Karibu sana kaka.
Nashukuru sana, asante sana, asante sana.
Ndio.
Jina langu naitwa ndugu Emmanuel Makuya Mambo. Mimi ni mkuu wa chuo kinachoitwa College of Youth Education Tanzania, kwa kifupi COYETA, lakini pia ni coordinator wa vijana katika taasisi inaitwa Mwanza Youth Center. Asante.
Tunafurahi mnafanya kazi nzuri na lakini mnafanya kazi ngumu sana.
Yeah.
Mlikuwa mnafanyaje kuhakikisha wanapata elimu lakini at the same time wanatoka mtaani?
Okay, tulichokuwa tunakifanya sisi na tunachokifanya ni kwamba tunafanya utafiti wa kuwatafuta watoto au vijana wanaoishi katika mazingira magumu, na tunapofanya utafiti basi tunawaleta kituoni kwetu. Tunapowaleta kituoni kwetu tunawapatia mahitaji yale muhimu kama vile chakula, nguo, na vitu vingine. Na kuna wengine wanaishi katika mazingira magumu, lakini walikuwa wanashindwa kujiendesha hasa katika masuala ya kupata elimu. Basi tulikuwa tunawapa incentive ndogo ndogo za kuendelea. Na wanapokuwa wanamaliza darasa la saba, tunawaleta pale chuoni kwetu kwa ajili ya kujifunza masomo ya form 4 kwa miaka miwili maarufu kama QT, ya QT.
Ndio.
Lakini hatukuishia hapo tu, na tunawasaidia watu wengine, sio hao tu walioko kwenye kituo chetu, hapana, hata vijana wengine wanaoishi kwenye mazingira magumu, hasa waliomaliza kidato cha nne.
Ndio.
Tunawaalika, wanafika pale na tunawafundisha skill mbalimbali wapate ujuzi wa kuweza kuendesha maisha yao. Hasa huwa tunawafundisha mambo kama vile kompyuta bure, tunawafundisha karibu program 9 bure kabisa. Lakini sio hivyo tu, tunawafundisha mapishi. Tuna mapishi ili waweze kujitegemea, tunawafundisha mapishi bure pia. Lakini sio hivyo tu, tunawafundisha kutengeneza simple products kama vile sabuni, mafuta ya kuna laboratory issues pale ambazo tunajaribu kufundisha. Hayo ndio mambo ambayo tunakuwa tunawaofa vijana wale ambao wanaishi kwenye mazingira magumu sana.
Oh, hongereni sana.
Yeah, asante.
Na umesema COYETA wewe ni nani?
Kwa hiyo mimi pale ni mkuu wa chuo.
Wewe ndio mkuu wa chuo.
Ni mkuu wa chuo.
Na ai, hongera, mnafundisha maabara, kompyuta.
Oh, tunafundisha kozi nyingi. Tunafundisha maabara, laboratory assistants inayobase kwenye masuala ya viwanda, lakini hotel management, tourism management, airline management, secretarial course, lakini pia tunafundisha uhasibu, business administration, procurement and supply, zote tunafundisha pale.
Okay. Na chuo kiko wapi?
Chuo kiko jijini Mwanza, maeneo ya Mlango Mmoja, kwenye gorofa moja kubwa.
Ah, pale kwenye ile ghorofa. Nadhani nishai kuwatembelea.
Ya, uliwahi fika.
Yeah. Na una wanafunzi bright.
Ya.
Yaani walinikunguta maswali mpaka nikashindwa si hawa watoto wametumwa. Lakini ukweli ni kwamba naomba niwapongeze, na kingine niwapongeze zaidi kwa kugusa mpaka kwenye jamii, kwa sababu kuna wengine pia niliwahoji pale walioko pale wakisema pale kuna ada lakini ada zenu sio kubwa.
Asante sana. Ya. Sio kubwa.
Lakini pia ambacho nilikiona pale ni nyie mnatoa sadaka.
Ya.
Ni chuo cha dini?
Ni chuo cha dini kinachomilikiwa na kanisa la Free Pentecostal Church of Tanzania, kwa kifupi FPCT.
Ah, kanisa ambalo kile chuo kiko chini yake liko wapi?
Liko limeenea Tanzania nzima, Tanzania nzima.
Tanzania nzima, lakini wanaowasimamia kwa hapa Mwanza?
Wako Mwanza hapa hapa chini ya Askofu Batenzi, Daudi Batenzi.
Ah, nilishia kukutana naye.
Yeah.
Askofu Batenzi, mimi ni mtoto wako, na hongera sana kwa kazi nzuri ambayo unaifanya.
Okay.
Lakini pia Ezron aliniambia kuna siku anatamani kuja kanisani arushe mahubiri live.
Yeah.
Anasubiri anipangie. Sababu mimi naenda na ratiba yake anavyoniambia. Na kingine nikuulize, changamoto gani mnakutana nazo kwenye hawa watoto wa mtaani kwanza?
Changamoto kubwa tunaokutana nayo ni kwamba namna ya kuweza kuwatimizia mahitaji yao ni ngumu sana. Sisi kama chuo tunapata wanafunzi wachache, na kupitia mapato hayo machache sana ndio hayo hayo tunayoyatumia kurudisha kwa hao vijana. Kwa hiyo unakuta ni machache, tunashindwa kukidhi mahitaji yao kwa ukubwa wanaohitaji wao. Kwa hiyo tunawahudumia kwa uchache sana. Hilo ndio tatizo kubwa tunakutana nalo.
Na kingine, mara nyingi naona kama tukiwapa wanapoombaomba hela barabarani, tunapoenda kuwapa hela za chakula, maana kwambia sijala siku mbili, si unapompa ile hela ni kama tunamentertain kurudi barabarani.
Yeah. Sawa.
Nyie kupitia
COYETA.
COYETA mnafanya nini kuhakikisha hawaendelei kuwa wengi barabarani na wanabaki majumbani?
Ndio. Okay, sisi tunachokifanya zaidi ni kwamba baada ya kuwapata hao tunawaingiza katika madarasa yetu ya kuwaelimisha kwamba kuna maisha mengine mbali na hayo maisha ya kuombaomba, mbali na maisha hayo ya kurudi mitaani. Wewe tunawatia moyo kwamba wewe unaweza kubadilisha maisha yako ukawa mtu mkubwa. Huwa tunawaambia hata wewe unaweza kuwa rais wa nchi yetu hii, ukijielewa, ukijitambua. Haya mambo unayopitia sasa hivi ni ya muda mfupi tu, hayawezi kudumu, lakini kama unataka yadumu, basi utafanya wewe yadumu.
Yeah.
Sisi tunampa madarasa na tumeona wako wengi ambao walitoka kule.
Na tangu mmeanza kuwatoa, kuna vijana ambao wameshafanikiwa kupitia chuo chenu?
Yeah. Ni wengi, ni wengi, wengi. Wengi walio wengi wamefanikiwa sana.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hawa wanaolipa kidogo ndio wanawaendesha wale ambao mnawachukua free kabisa.
Yeah. Yeah. Kabisa kabisa.
Oh, wow.
Kabisa.
Hongereni sana.
Ya, asante sana.
Mtazamaji, kama ulivyomsikia kakangu hapa ambaye yeye ndio msimamizi mkuu wa chuo cha COYETA, anasema kwamba anawasaidia vijana ambao wanaingia mtaani na mpaka sasa kuna mifano mikubwa ambayo imetoka kupitia chuo chao. Lakini hivi kuna nafasi au zimejaa?
Nafasi bado zipo nyingi tu, tunawaomba wafike. Kwa mfano hawa wanafunzi waliomaliza kidato cha 4 na matokeo yao yametoka sasa, tunachukua kuanzia waliopata division 4.
Okay.
Division 4 hata uliopata 0, ukija pale tutakuingiza kwenye madarasa yetu na baadaye utajiingiza katika ujuzi wowote ule pale na utatengeneza maisha yako. Kwa hiyo wasikate tamaa sisi.
Na kwa watu ambao tayari wana hoteli hapa Mwanza, wanafunzi wenu wakishamaliza wanakwenda field.
Yep. Wanakwenda field, na uzuri zaidi sisi tunawafundisha kwa maadili mazuri sana, na wengi wao wanapata kazi. Karibu 85% ya wanafunzi wetu pale wanaopitia pale wanapata kazi kwenye hoteli kubwa kubwa, ni kwa sababu ya maadili yao.
Kuna wanafunzi wako wawili nilikutana nao Adden Palace, na ukweli wanajitahidi, na sijui labda kwa sababu ni wanafundishwa chini ya maadili ya dini au vipi, lakini mmoja tena ni Muislamu, mmoja ni Mkristo, kitu ambacho niliona yani hamchagui dini, pamoja na kwamba chuo kiko chini ya kanisa.
Okay. Yeah.
Yeah. Na ni hoteli gani nyingine ambazo wanafunzi wenu wanafanya kazi hapa Mwanza?
Oho, hapa Mwanza wanafanya kazi Gold Coast, Mwanza Hoteli, Holmandi na nyingi, lakini tunatoka pia hata nje ya Mwanza. Kwa mfano hoteli za Arusha, hoteli za Zanzibar wamejaa wanafunzi wetu.
Mna hostel?
Ukifika tunazo hosteli nyingi nzuri ambazo wanafurahia wanafunzi kuwemo mle kabisa, zipo hosteli.
Ah, okay. Na kozi zenu ni za muda gani?
Tuna kozi za muda mfupi, tunazo kozi, kwa mfano tuna kozi za muda wa miezi 2 ambazo ni mapishi, tuna kozi pia za muda wa miezi 3 ambazo ni kompyuta, lakini pia tuna kozi za muda wa miezi 9. Hizi ni kozi za hotel management, tourism management na airline management. Lakini pia tuna kozi za muda wa miaka 2. Hii ni secretarial course pamoja na maabara. Lakini pia tunazo kozi za muda wa miaka 3. Hapo unasoma certificate mpaka diploma.
Ambazo ni
Nazo ni accountants, business administration pamoja na procurement na supply. Na hivi karibuni tunategemea kuanzisha kozi ya community development ambayo pia itakuwa ni certificate mpaka diploma.
wow, mtazamaji unayenifuatilia, sisi tuna chuo kimoja tu cha Nifo Beauty College ambacho kina kozi tatu.
Yeah.
Kina kozi ya makeup, kina kozi ya nywele na decoration.
Hongera sana. Vijana wako wanafanya vizuri, tunawaona wanajiajiri, lakini pia wanatuhudumia hapa Mwanza. Hongera.
Thank you very much.
Asante.
Mtazamaji unayenitizama, umesikia hizo kozi zote. Sio lazima umlete mwanao asome makeup, asome nywele, asome mapambo. Utashangaa kwa nini Flora amekubali kukaa na mtu ambaye wengi tunaweza tukasema ni competitor, lakini huyu kwangu mimi sio competitor. Chuo chetu cha Nifo Beauty College kina wanafunzi wengi na nafasi sometimes zinajaa. Kwa hiyo tunapokaa na mtu kama huyu tayari tuna share. Amekuja kwetu amekosa nafasi, tunaenda kwake anapata nafasi na maisha yanaendelea.
Yeah.
Lakini pia kama una mtoto wako ambaye yuko nyumbani au una mke wako ambaye unamfungulia chochote kizuri, lakini unaona kwamba hawezi unafungulia labda mgahawa au hoteli, hajui kupika, wafanyakazi watamsumbua sana. Lakini akija kwa hapa miezi miwili anajifunza kupika, miezi michache anajifunza kazi ambazo anaweza akasonga nazo mbele.
Kabisa.
Kwa hiyo kupitia COYETA natamani sasa wewe unayenitizama uweze kufika, upeleke mwanafunzi wako, wapigie simu, lakini pia yawezekana mko kwenye social network.
Na tupo.
Mnatumia jina gani Instagram?
Tunatumia COYETA. Yeah, COYETA tu hivyo basi.
Na namba za simu?
Namba za simu ni 0753 18 80 61.
Namba za simu ni 0753188061. Lakini pia ziko hapo zinatembea, unaweza ukazichukua ukawapigia simu ili mtoto wako asiendelee kuwa mzigo, ili kijana wako asije akaingia mtaani akavuta bangi. Lakini nasema Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri mnayoifanya, hasa kuondoa hawa vijana mtaani.
Asante sana, asante. Asante.
Tunatamani waondoke kabisa na serikali inatamani waondoke kabisa, lakini siku baada ya siku wanazidi kurudi, wanazidi kurudi.
Amen.
Wewe ni wito gani ulionao kwa serikali kupitia vijana wanaoingia mtaani?
Mimi wito wangu kwa serikali ni kwamba waangalie hawa vijana wa mtaani kwa jicho la tatu.
Jitihada ambazo wanaendelea kuzifanya serikali waongeze zaidi, bado wanakuja kwa wingi sana, na hawa ni watu wazuri tu, wakielimishwa ni watu wazuri ambao watalifaa taifa hili. Kwa hiyo ninawasihi tu serikali katika bajeti yake iongeze bajeti ya kuwasaidia vijana mtaani, kwa sababu hawa ndio taifa letu la kesho.
Nakushukuru sana, hebu nikumbushe majina yako.
Jina langu ni ndugu Emmanuel Makuya Mambo.
Emmanuel Mambo, wewe ni kabila gani?
Mimi
Na kukaribisha sana Emmanuel, na usiache kututembelea, lakini pia nadhani kuna haja ya sisi kubadilishana pia mawazo mara kwa mara.
nakushukuru sana. Asante sana. Kabisa kabisa kabisa.
Wewe unatembelea wanafunzi wetu, mimi natembelea wanafunzi wako.
Sawa sawa
Kuna kitu ambacho wakwetu wataokota kutoka kwako, lakini pia kuna kile ambacho watakiokota kutoka kwangu.
sawa.
Kwa hiyo nakukaribisha sana sana sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Shukran. Mtazamaji, umemsikia Emmanuel Mambo. Nadhani umepata vingi. Namba zake za simu amesema, lakini pia ziko hapo. Page yake ya Instagram anatumia Coyeta, simple sana. Nenda Coyeta, lakini pia nitamtagi kwenye ukurasa wetu wa Instagram ambao tunatumia Flora_Nitetee namba 2. Basi endelea kuwa wa kwanza kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kile ambacho kinakuja kutoka kwenye meza zetu, lakini pia kuna mengi mengine ambayo tumekuandalia mazuri kabisa. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo nikiwa na crew nzima ya Nitetee Foundation.
Naitwa Emmanuel Makuya Mambo, ni mkuu wa chuo cha College of Youth Education Tanzania na Mwanza Youth Center. Vyuo hivi viwili vyote vimesajiliwa na mamlaka za serikali, zina usajili wa kudumu. Ni chuo kinachomilikiwa na kanisa la Free Pentecostal Church of Tanzania, FPCT. Tunatoa kozi nyingi sana na kozi hizo zinagusa maisha ya watu. Kwa mamlaka ya NACTE tunatoa kozi tatu, na hizo kozi ziko kuanzia level ya certificate mpaka diploma. Kozi hizo ni uhasibu, accountants, procurement and supply pamoja na business administration. Ili uweze kujiunga na kozi hizi unatakiwa uwe na sifa angalau na ufaulu wa D4 kutoka katika mtihani wako wa kidato cha 4. Lakini sio hivyo tu, tumesajiliwa pia na mamlaka ya VETA kutoa kozi zifuatazo: laboratory assistance, secretarial course, hotel management, tourism management, airline management, business operating assistance pamoja na mitihani ya kibiashara ambayo iko chini ya VETA. Hata hivyo tuna kozi fupi fupi kama vile mapishi, wanapika, mapambo, basic computer, wanafunzi wetu wanajifunza hapa. Tuna kozi pia ya muziki. Hizi kozi zimekuwa na msaada mkubwa sana kwa vijana wengi waliomaliza kidato cha 4 na wakafikiri kwamba wamefeli. Kwa mfano wale waliopata division 4 tunawapokea na tunawafundisha. Hiki ndiyo chuo cha Mwanza Youth Center. Lengo letu kubwa sana ni kuwasaidia vijana waweze kufikia ndoto za maisha yao, na wanafunzi wengi waliopitia katika chuo hiki wamenufaika sana, kwani wamepata ajira na wengine wamejiajiri. Na kwa upande mwingine, wewe kama ni mwajiri, nikupatie nafasi ya kuja hapa na kujichukulia wafanyakazi watakao kufanyia kazi yako kwa maadili ya hali ya juu. Chuo cha College of Youth Education Tanzania kinawaandaa watoto ili waweze kuifaa jamii. Mimi kama mkuu wa chuo ninakukaribisha wewe uweze kujiunga na chuo chetu cha COYETA na MYC. Dirisha sasa la usajili limekwisha kufunguliwa. Unaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia namba 0753 18 80 61. Unaweza pia kutufuatilia katika mitandao ya kijamii au kwenye website yetu ambayo ni www.coyeta.ac.tz, au unaweza kufika moja kwa moja hapa Mlango Mmoja, jengo la vijana, karibu na soko kubwa la mitumba ya viatu. Karibu sana COYETA na Mungu akubariki. Amen.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.